Wetu wa leo unasema tazama mwaka ujao. Ni ujumbe unashtua kidogo, lakini utatusaidia. Ninaposema kuutazama mwaka ujao, ni sawa sana kukwambia jaribu kuviona vitu visivyoonekana katika mwaka unaokuja. Jaribu kuviangalia vitu visivyoonekana mwaka unaokuja. Ni sawa sana kuambia seeing the invisible, kwa sababu hujaufikia bado huo mwaka ujao, bado hujaingia mwaka mpya, na mimi nakwambia utazame mwaka ujao. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima uanze kuutazama mwaka ujao kuanzia sasa. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, who can see the invisible can do the impossible. Anayeweza kuona yasiyoonekana anaweza kufanya yasiyowezekana. Ninajua unatamani kufanya mambo yasiyowezekana mwakani. Ninajua kuna vitu unavyotamani kufanya, lakini hivyo vitu ambavyo unatamani kuvifanya mwakani vinatakiwa uanze kuviona kuanzia sasa. Picha uanze kuzitengeneza kuanzia sasa. Ili uweze kufanya mambo makubwa mwakani, anza kuona mambo makubwa kuanzia sasa. Uone mwaka wako utakuwa ni mwaka ulio mzuri. Uone mwaka wako utakuwa ni mwaka wa mafanikio. Uone mwaka wako utakuwa ni mwaka wa kupanda. Uone mwaka wako ukiwa umejaa mambo mema. Kwa nini? Unatakiwa uone kwa jicho la ndani. Kwa sababu jicho la nyama, jicho la nje linaona vitu vilivyopo tu, linaona vitu vya kawaida tu. Anasema hivyo vitu vinaona vitu ambavyo unaweza ukaona kabisa kwamba mimi sina tumaini, maisha yangu hayako sawa, maisha yangu yamejaa madeni mengi, uchumi wangu umeporomoka, familia yangu imetawanyika. Hivyo ni vitu ambavyo jicho la nyama linaona, ni vitu ambavyo vimekuzunguka. Lakini ili uweze kubadilisha mwaka wako ujao, ni lazima ubadilishe picha unazoziona, uone vile visivyoonekana, uone vile ambavyo hauvioni kwa macho ya nyama, uone uchumi wako ukipanda, uone maisha yako yakibadilika, uone familia yako ikibadilika, uone biashara yako ikibadilika, uone kazi yako ikiwa na mafanikio, uone vitu ambavyo unatamani kufanya, mipango na mikakati mikubwa ambayo unatamani kufanya, uanze kuiona, uanze kuipiga picha. Seeing the invisible. Kwa jicho lako la ndani unaweza kuuona mwakani vizuri, tena ukauona kuanzia Januari mpaka Disemba. Upo mwaka huu bado hujavuka mwaka, lakini kwa jicho la ndani unaweza kuiona Januari yako mpaka Disemba yako, ukawa umeidesign vizuri, ukawa architect of your year, ukawa architecture wa mwaka wako mwenyewe, ukauona vizuri, ukaupicha vizuri, ukaudraft vizuri, na unaona Mungu akienda kufanya kitu. Tukiona mfano wa mtumishi wa Mungu Ibrahim aliyetembea na Mungu vizuri katika maandiko. Wakati Ibrahim ametengana na Lutu, Mungu akampa mtihani ambao leo Mungu anakupa mtihani tena na wewe. Akasema sasa Ibrahim, kuanzia hapo ulipo tazama, angalia, manake umbali ule utakaoona ndio nitakaokupa. Kwa hiyo yale maeneo ambayo Ibrahim aliyaona hakutumia jicho la nje, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuangalia kwa ukubwa huo kwa jicho la nje, kwa sababu jicho la nyama lina mipaka yake. Lakini jicho lako la ndani, kuangalia kutoka ndani ya moyo wako, hakuna mipaka. Ni vile wewe utavyoamua umeishia wapi. Na Mungu anakuambia kuanzia leo Disemba hii, angalia mwaka wako unaokuja, kuanzia Januari mpaka Disemba. Angalia, manake ule umbali utakaouona ndio nitakaokupa. Vile vitu utakavyoviona ndivyo nitakavyokupa. Yale mafanikio utakaoyaona ndio nitakayokupa. Kile ambacho unaweza kukiona, seeing the invisible. If you don't see anything, expect nothing. Expect things to happen just anyhow. Kama huoni chochote, vitu vitatokea vyovyote, lakini una kazi ya kuona kwanza. Kama Mungu hajaanza kutembea na wewe, una kazi ya kuona kwanza. Mungu tena huyo huyo akamuuliza Yeremia, Yeremia, waona nini? Yeremia akasema ninaona 1, 2, 3. Mungu akasema umeona vyema. Na Mungu anakuuliza siku ya leo, unaona nini kwa mwaka ujao? Ni vitu gani ambavyo unaviona kwa mwaka ujao? Je, unaona vile Mungu mimi ninavyoona? Ona vizuri ili Mungu akwambie umeona vyema.
Kwa sababu Mungu anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Kwa hiyo ukiona vizuri mwakani, ukaona kwa mawazo ya juu ya Mungu, kwa sababu mawazo ya Mungu sio ya chini chini, mawazo ya Mungu ni ya juu. Ukaona vitu vyako vya juu, Mungu atakwambia umeona vyema, na Mungu atakupa vile ambavyo umeona na zaidi hata hapo ambapo umeona. Unaona nini mwakani? Kwa habari ya uchumi wako unaona nini? Kwa habari ya watoto wako unaona nini? Kwa habari ya familia yako unaona nini? Kwa habari ya taaluma yako unaona nini? Kwa habari ya ndoa yako unaona nini? Kwa habari ya ndugu zako unaona nini? Kwa habari ya afya yako unaona nini? Kwa habari ya wazazi wako unaona nini? Kitu gani ambacho unakiona kwa mwaka ujao? Mungu anakuuliza. Usiingie bila picha mwaka ujao. Usiingie bila kuona mwaka ujao. Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Biblia ya Kiingereza imewekwa vizuri. We are not walking by sight, we are walking by faith. Hatutembei kwa sight akiwa anamaanisha kuona kwa macho ya nje. We are walking by faith, tunaona kwa jicho la ndani. Kwa nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Faith is seeing the invisible. Ona visivyoonekana, ona visivyoonekana, ona visivyoonekana. Hiyo ndo imani ambayo unatakiwa umuonyeshe Mungu ili atende vitu katika mwaka unaokuja. Vitu gani unaviona? Ona visivyoonekana. Anza kuona mwaka wako vizuri. Anza kuona mwaka wako una mafanikio. Anza kuona mwaka wako ukiwa ni mwaka wa ajabu. Inaanza na seeing the invisible. If you can see the invisible, you have to believe the invisible, and you are going to receive the impossible. Seeing the invisible, believing the invisible, and receiving the impossible. Imani inaanza na kuona visivyoonekana, kuamini visivyoonekana, na unaenda kupokea yasiyowezekana.